Leo nina kitu nataka nishare kwamba lazima uwe ni mabadiliko ya mabadiliko unayotaka kuyaona kwenye mahusiano. Yaani kwamba be the change of the change you wish to see in the relationship. Watu wengi kwenye mahusiano yao wamekuwa kwamba wao wanataka mpenzi wao abadilike, wanataka mpenzi wao aendane na wao jinsi wanavyohitaji, ila wao hawataki kubadilika. Ili mpenzi wako abadilike, ili maisha ya mahusiano unayoyaishi yabadilike, yalete matokeo unayoyahitaji, wewe ndo wa kwanza lazima ubadilike. Ndio maana wanashauri kwamba kwenye maisha ya mahusiano usipambane kumbadilisha mpenzi wako, wewe pambana kubadilisha maisha yako, na yeye akishaona ni kitu kizuri atabadilika, atakufuata, mtaweza kuendana. Kwa hiyo kwenye maisha inawezekana unahisi mpenzi wangu hatuendani, mpenzi wangu haniamini, mpenzi wangu hanijali, mpenzi wangu haoni kitu cha thamani kwenye maisha yangu, lakini kumbe wewe hujatengeneza kitu cha thamani ambacho kitaweza kumbadilisha mindset, aone kweli unakosimamia, unachosimamia na ulipo sasa, ina maana ni sehemu ambayo inaweza ilete matokeo kwa ajili ya mahusiano yenu. Nataka leo nikwambie, ukianza kubadilika na kubadili mtazamo wa maisha yako, mahusiano yako na kila kitu unachokifanya, utakuwa ni chachu ya kuleta mabadiliko kwenye mahusiano yako. Kama ni ulikuwa una chuki, migogoro, maneno, mambo yasiyofaa, wewe ukianza kubadilika leo, hata mpenzi wako atabadilika. Naitwa Johannes John, nawapenda sana. See you on the next lesson.